Habari za saizi bwana?
Hakuna cha habari za saizi au za jana.
Umenipigia simu kwa wema kabisa na nimefika. Alafu nakusalimia unajibu kama hivi. Kwani kuna shida gani?
Tena usijifanye kama hujui. Yaani nachojua vizuri toka unavyonipangisha hii nyumba ulikuwa unajua kabisa kuna nini humu ndani. Sijalala vizuri usiku wa leo. Ni usiku huu mmoja lakini sijalala vizuri. Maana nikute mtoto anacheza cheza peke yake, nasikia sauti za watoto, mara maji anajifungua, mara TV naongea kule peke yake. Nakwambia, yani haki ya Mungu hivi. Naenda kukutangaza mtaa mzima huu wote watakujua. Baba, watakujua. Na sidhani kama utakuja kupata mpangaji. Yaani sahau. Kuhusu mpangaji, sahau kwenye nyumba. Naomba hela yangu niondoke.
Sasa umekipata ulichokuwa unakitafuta.
Sasa hizi kaka.
Ah, salama bwana. Samahani ndugu bwana, hebu njoo tuzungumze kidogo.
Kwema?
Ah, kwema, sijui uko utokako.
Salama tu.
Sasa mimi na nyumba ya kupangisha.
Kwani wewe umejuaje kama mimi natafuta nyumba ya kupanga?
Ah, lakini sasa huko ulikotoka kote ulikuwa unaulizia watu.
Lakini sikumbuki kama nimeulizia kwamba nahitaji nyumba ya kupanga, ila nilikuwa naulizia ofisi za serikali za mtaa.
Pia lakini hata hilo lengo la kutafuta ofisi za serikali za mtaa, sikuwa nahitaji kwamba ujitambulishe kwamba wewe ni mgeni hapa ili uone kama unaweza kukupatia sehemu ya kuishi.
Sasa kaka, hiyo nyumba ni ya kwako au wewe ni dalali?
Mimi sio dalali, nyumba ni ya kwangu.
Ya kwako eh?
Isitoshe nyumba yangu ni nzuri tu na ni ya ghorofa. Ina kila kitu ndani. Kwa hiyo utakapoingia hapo unaingia wewe na begi lako.
Na bei je?
Tutazungumza ukishaiona sasa.
Hodi. Hodi umo.
Karibu, nakuja.
Hodi ndani.
Nakuja.
Sijui atakuwa ndo yeye.
Kwema.
Kwema.
Karibu.
Za saizi.
Salama, karibu.
Hapa ndio pale kwa mchungaji William.
Ah, we Mayuma.
Mimi naitwa Mayuma. Kumbe unanijua?
Nilijua unapotea wala karibu.
Kumbe unanijua?
Ndio mimi bado tulikuwa tunasema kwenye simu.
Ndio maana nimekupigia. Kuna kaaga kwenye ligorofa kumbe.
Karibu bwana. Kwema?
Kwema, karibu.
Karibu.
Ili ni geti sili nafunga hivi.
Hii tunafunga hii.
Au funga wewe.
Tunafunga. Naona ushanunua direso kwa sababu huku kuna joto sana, kwa hiyo kila mtu inabidi wewe unajifuta. Karibu, karibu Mayuma.
Kumbe mjini.
Karibu bwana.
Kumbe mjini kuna
Karibu, karibu. Kwema lakini.
kwema.
Naona hadi ushanunua vitambaa bwana, joto. Joto limekukaribisha.
Nilinunua hii hivi ili nisaidie.
Sawa sawa, karibu bwana.
Unakaa hapa pazuri.
Asante bwana.
Nimepapenda.
Asante, asante. Basi ngoja nakuletea kiti.
Hii haina shida.
Karibu bwana. Da, hapo nilisahau hata kupokea mzigo wako.
Kuna tunguo twangu humu hivi.
Haina shida, karibu.
Naona nasoma soma neno la Bwana.
Bwana, si unaelewa ili tusambaze injili vilivyo vyema.
Aise.
Karibu, karibu. Bada karibu, ndo hapo umefika.
Aise.
Bwana, nikukaribishe kama ambavyo nimekuambia tangia mwanzo. Mimi naitwa Mchungaji William Paul Jeyara. Hapa sina muda mrefu kwa sababu nina kama wiki nafikiri, na kama wiki nimekuja hapa. Sasa baada ya kufika hapa nikapangisha kwenye hii nyumba, nikaangalia mazingira, nikaona kama haya support kutokana na huduma ambayo naifanya kusambaza neno la Mungu, kwa sababu kuna muda mwingine natoka narudi usiku, kwa hiyo hapa panakuwa hamna mtu, na kwa hiyo usalama unakuwa mdogo. Kwa hiyo ndio nikawasiliana na huyo ndugu yako, sijui ni mpwa wako, sijui mjomba wako Marugu.
Marugu.
Nimesoma naye yule.
Kumbe umesoma na Marugu.
Nimesoma naye. Sasa ndo pale nilikuwa namwambia kwamba mimi nimekuja da huku kwa ajili ya hizi shughuli za neno la Mungu, lakini maeneo nayokaa ningehitaji mtu mwaminifu wa kufanyaje, wa kukaa naye tukawa tunasaidiana mambo. Na akaniambia mbona mimi na ndugu yangu mmoja hivi, ndio akawa amenipa namba yako, tukawasiliana hadi hapa. Namshukuru Mungu umefika.
Mimi naweza kufanya kazi. Limarugu lile nilisomi, kumbe na wewe umesoma na Limarugu. Limarugu nilisomi. Kumbe na wewe utakuwa ni msomi kama Limarugu.
Hivyo Mungu.
Limarugu nilisomi ukoo mzima.
Ndio hivyo bwana, Mungu alitupa nafasi tuka afadhali tukaongeza maarifa, na ndio maana sasa hivi tumeamua tu katika maisha yetu basi tumtumikie yeye.
Asante sana. Mimi nina
Kwa hiyo mimi bwana nani? Mayuma, Mayuma.
Mayuma, Mayuma.
Bwana Mayuma karibu. Mimi nakukaribisha sana hapa.
Lengo kuu ni kwamba tusaidiane majukumu. Tusaidiane majukumu ya usafi, kwa sababu unakuta mimi muda mwingine nakuwa sipo hapa, nakuwa kwenye huko kwenye shughuli za kusambaza neno la Mungu, narudi usiku muda mwingine. Kwa hiyo hapa panahitaji ulinzi, panahitaji mtu mwangalifu wa kupangalia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikamwomba ndugu yako uje hapa tukae pamoja tuangalie.
Mimi kwanza hapa haina shida kwanza. Ila tu angalie, unajua mimi kijijini kule nimeacha mwanamke. Kwa hiyo tu angalie tu namna ambayo na mimi unaweza ukaniwezesha wezesha mwanamke wangu naye kule kijijini akawa anapata hata 200 200. Usafi. Mimi napiga tu kazi hapa hivi usafi. Mimi usafi nimefanya sana.
Usafi na ulinzi pia, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba na mimi na yeye ndo tunaishi hapa. Lakini pia kuhusu maslahi yako usiwe na wasiwasi.
Ukiniangalizia hata ka 10,000 tu mimi kwa mwezi hivi. Safi kabisa yani.
10,000 hapana wana Mayuma. Nitakulipa hata 300,000 4 ili mradi uishi.
400,000 itaenda kununua ng'ombe nyumbani. Au nitaenda kuongeza mwanamke wa pili.
Hebu simama nikakuonyeshe mazingira.
Unajua sisi Wasukuma, yani ukipata ka hela lazima uangalie kwanza tung'ombe. Ehe, tunaenda huko.
Kali nataka nikuonyeshe huko mazingira ya nyuma hapo.
Hii hapa ni pazuri.
Tupitie huko huko tuingie ndani.
Ni pazuri.
Karibu bwana.
Hii. Asante sana bwana.
Karibu karibu, naona nilikuwa nafua fua hapa. Kasema
Vipi wewe?
Hii? Wewe ni mwizi?
Eh?
Unaingiaje hapa ndani? Kwani umeingia bila hodi kwanza?
Mimi ni mwizi?
Wewe ni mwizi. Na wewe ni mwizi, si ndio?
Hivi hebu subiri kwanza bana. Hivi unamjua mmiliki halali wa hii nyumba?
Nakuuliza swali unaniambia namjua mmiliki. Wewe umeingiaje hapa ndani kwetu?
Yaani unaniuliza nimeingiaje kwenye nyumba yangu mimi? Eh?
Hivi wewe unaweza ukawa na nyumba kai? Wewe.
Nisikilize sasa, mimi ndiye mmiliki halali wa hii nyumba.
Wewe mmiliki gani? Wewe sikiliza, utatoka humu ndani.
Hebu hizo dharau zako hizo zitakugharimu.
Unakuta mimi tunaishi humu ndani vizuri, unaanza kuniambia zitanigharimu mimi. Nakwambia toka humu ndani. I say toka kabla sijakuharibu.
Nisikilize kwanza. Wewe kama umetoka huko umekuja hapa mjini, halafu hizo dharau kama hizo zitakufikisha pabaya.
Hivi unajua mimi najua hadi karate, nitakufanya kitu kibaya.
Unataka kunipiga ngumi?
Unajua nitakufanya kitu kibaya.
Unataka kunipiga ngumi?
Hivi.
samani bwana.
Sawa, asante.
Karibu.
Hivi hapa mnaishi salama kabisa?
Wapi hapa?
Eh.
Hapa safi.
Hamna shida yoyote? Eh?
Kuna nini kwani?
Hapana. Ila sasa huyu kijana wako alichonifanyia leo
Kijana gani Mayuma?
kitamgharimu, nimeshakwambia.
Samahani, naomba tuzungumze kidogo. Unajua labda ni kutokana na ugeni, kwa sababu kijana kaja hapa ana siku mbili tu na nimleta hapa kwa ajili ya kusaidiana katika masuala ya usafi. Naomba unisamehe kweli kwa sababu nilikuwa sijaja kumtambulisha kwako.
Licha ya yote ulioniambia, sio kunidharau mimi kiasi hicho. Nitakupiga ngumi. Huyu kunipiga mimi. Nimeshakueleza.
Ni kitu gani ambacho kimetokea kati yako na mwenye nyumba? Ni kitu gani kimetokea? Ni kitu gani kimetokea?
Mwenye nyumba? Mwenye nyumba gani?
Mayuma, mi wakati nakuja kule nimesikia kama kuna mzozo. Umeona? Wakati nakaribia pale na kuchungulia kwenye geti naona wewe unakimbia kuelekea ndani. Alafu na yeye anatoka. Isitoshe najaribu kumhoji, anasema kwamba eti umemdharau. Sasa unaweza ukaniambia labda kuna sehemu gani mmekosana ili turekebishe?
Mimi sijajua kwanza unaongelea lini. Unaongelea lini hiyo? Mimi mbona hapa niko peke yangu mpaka umekuja.
Nataka kuniambia kwamba mwenye nyumba hajaja hapa.
Hakuna mtu amekuja hapa. Nilikuwa peke yangu mimi.
Lakini Mayuma sipasikia naongea naye hapa. Mimi nimewakuta hapa nyie mnazozana hapa. Mnazozana. Mimi naingia hapa wewe unakimbilia ndani.
Unaongelea lini? Mimi hapa nilikuwa peke yangu leo, hamna mtu aliyekuja hapa nyumbani.
Kwa Mayuma unataka kujifanya kwamba ukumbuki tukio la dakika 2 zilizopita. Wewe unafanya hivyo?
Mimi sikumbuki chochote unachoongelea hapa. Yaani sijui unaongea kitu gani kwanza.
Dolini, nimekuita hapa. Nataka nikuachie maagizo. Maana mimi muda wangu wa kuishi duniani umeisha. Nakuachia nguvu zangu zote. Na nakuachia na hii nyumba. Naomba uilinde. Usiruhusu mtu mwenye imani nyingine yoyote tofauti na sisi kuja kuishi hapa au kufanya maombi humu ndani. Itunze na ilinde. Tena hakikisha hawa watu wote unawaondoa. Hapo awali nilikuwa nafanya hii biashara ya kupangisha na kuwaingiza watu kwenye imani yetu, lakini hawa sasa naona wanataka kunizidi nguvu. Lakini hakikisha wanahama, maana mamlaka yote yanakuachia kwa nguvu zako zote. Sawa? Hasa hasa anza na huyo mtu. Umemwona vizuri? Hicho ndicho nilichokuitia. Hutaniona tena, narudi kwetu na kuachia madaraka ya yote. Sawa?
Kwanza nimpigie hapa demu wangu kwanza hapa. Ehe, halo. Naambie yani, hey, nimefika huku Dar es Salaam, yani hapa kwa huyu mchungaji hapa. Hey, ni pazuri.
Yaani mke wangu wewe, ngoja. Yaani hapa ni pazuri hatari. Wamepiga maalami mpaka ndani. Sio na yaani natamani ungekuwa unaona, yaani wamepiga panateleza teleza. Sio vumbi vumbi kama huko nyumbani kwetu. Sasa si ndio hivyo. Sasa uje sasa na wewe uende kule kwenye maviazi viazi kule ukapalilie, maana si unajua mimi. Hebu ngoja hivi, mbona naona kaa kuna mtu hapa alafu na mimi hapa naishi mwenyewe. Ngoja hivi nakupigia. Mbona mlango wenyewe umefungwa? Au na mimi labda nimeshaanza mawenge tu, si. Mbona mlango umefungwa? Yaani hapa mimi sijui nimeona nini. Nimeona kama mtu lakini sijaelewa. Ngoja niendelee kuongea na demu wangu kwanza. Ananichanganya tu hapa. Hapa niko mwenyewe lakini sasa nashangaa nimeona gari mguu la mtu naingia ndani. Alafu naenda kuangalia hapo hivyo mlangoni, naona mlango wenyewe umefungwa. Sijui kama nilikuwa naota. Sasa nilikuwa nakwambia ndio hivyo, uje angaliaga haya maviazi huko bana. Na umwambie mama mimi huku niko hapa kwa mchungaji hapa amenichukua. Nafanya fanya tu kazi tu ndani. Wewe. Wewe. He? Hi? Kumbe nyie hamjui eh? Mimi sasa ndo mwenyewe sasa kwenye mauchawi sasa mimi ndo mwenyewe nimetoka huko Bariadi mpaka nimekuja hapa hivi. Mimi ndo mchawi sasa. Yaani mimi ninatoka hapa nakuta kama mtu kanafagia fagia. Hivi kweli? Eh? Mimi ninatangaza hapa sasa kama nyie mnaletea mambo ya ajabu, mimi mwenyewe nina mambo ya ajabu. Sisi tumechinja ng'ombe tukafanya kila kitu.
Tumeaga. Sio mnakuja kama mtu kanakuja kupotea hapa kwenye ukuta. Mnafikiri mimi nawaogopa? Mimi siwaogopi. Kwanza kitu cha kwanza ngoja nivae kwanza ndala ya kulia. Ya kulia kushoto, ya kushoto kulia. Ya kulia kushoto, ya kushoto inakuwa kulia. Asa hapa mchawi akanyagi. Mimi sinawaambia.
Mayuma. Umeamka? Kwani huo unaumwa?
Hamna, naumwa. Mimi wala siumwi.
Hivi Mayuma, kwa nini hukuniambia kwamba kumbe wewe una matatizo kiafya?
Mbona mimi sina matatizo yoyote? Mimi sina matatizo yoyote.
Una matatizo labda ya kupoteza fahamu au kitu kingine kama hicho?
Hapana.
Unajua kwenda kuambia hivyo? Mimi nimeondoka hapa nikakuacha ukiwa mzima kabisa. Lakini narudi nakuta kama umezimia vile. Mwanzo nilikuwa nimeshtuka nikajua labda tumevamiwa au labda kuna vibaka wamekuja. Lakini nakuja kufuatilia nakuta hakuna chochote kilichoibiwa na hakuna madhara mengine zaidi ya wewe kuwa umelala pale. Ndio maana labda nakuuliza kama una tatizo lolote la kiafya.
Yaani kwanza mimi vitu ninavyoviongea hata sikumbuki chochote. Nilikuwa nimepoteza fahamu, sio nimeanguka. Yaani mimi nimekuja kuamka niko hapa nimelala. Sijui wewe ndio niwekewe shuka.
Kumbuki chochote?
Mimi sikumbuki chochote kabisa. Yaani kwanza nasikia mwili unaniuma. Sijui chochote, yaani sijui chochote kabisa mimi kilichotokea. Kabisa yani.
Basi nenda ukaoge hapo. Tutaongea ukishakaa sawa vizuri zaidi.
Heri ya kuzaliwa Mayuma. Nashangaa nini?
Wewe umejuaje?
Ah. Nashangaa mimi kukujua.
Afu wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Na umekujaje hapa ndani unaingia bila hata hodi?
Oh. Hapa ni kwangu, nawezaje kuingia bila hodi? Na kwa nini nigonge hodi?
Hapa ni kwako? Hapa ni kwako aje wakati mimi nakaa humu siku zote?
Eh. Nakujua vizuri. Sasa nimekuja kwa pointi moja. Mwambie yule pasta wako muondoke hapa. Mimi naishi na mwanangu tu. Sitaki mtu mwingine.
Hivi mwanamke anakuja hapa kunitisha tisha mimi.
Mayuma, unajua mimi sikupingi kwenye hili swala lako la kutaka kuondoka, lakini kabla hujaondoka mimi ningependa tuzungumze wala hata kidogo. Wewe unakuja tu unanipa taarifa kwamba wewe unataka urudi kijijini kwenu, lakini hujaniambia haswa nini tatizo ambalo linakufanya urudi.
Yaani mimi kiukweli mimi kukaa hapa kwanza. Mimi kiukweli siwezi. Yaani kabisa mimi nimeshindwa. Mimi siwezi. Mimi ninakaa hapa. Mara juzi hapa ninakutana mwanamke hapa na manywele ananiambia eti mimi yeye ndio mwenye hii nyumba na tunaishi naye humu ndani. Sasa tunakaa wawili humu. Juzi tena nikakutana tena na mtoto mdogo ananiambia yeye anakaa humu.
Mayuma, nisikize basi kwa makini. Mimi nafikiri kama umepata sehemu nyingine nzuri ambayo ina mshahara mzuri na maslahi mazuri, usitumie uongo ili kuondoka hapa kwangu. Umeona? Ni heri tu kaniambia ukweli na mimi nikakuombea na nikakubariki, basi ukaenda salama kuanza kazi huko sehemu nyingine, kwa sababu mimi najua wewe ni mtafutaji. Kwa hiyo kama kuna sehemu nyingine ambayo labda umepata kuna kitu kizuri, kuna mshahara mzuri, unaweza ukaniambia tu kwamba bwana pasta, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Wewe unanilipa 400,000, uliahidi kunilipa 400,000, nimepata sehemu nyingine labda 500,000. Mimi na uwezo wa kusema kwamba nikuongezee, lakini sio kutumia uongo kusema kwamba wewe umekuja hapa hata wiki mbili hazijafika. Leo unasema sijui unataka uondoke kwa visingizio kwamba sijui unaona vitu gani vitu gani. Kuwa mwazi Mayuma.
Mimi nakwambia kama unashindwa kunielewa basi. Lakini mimi kiukweli mimi narudi nyumbani. Yaani huo ndo msimamo wangu na usinipa hata nauli. Mimi nauli ameshanitumia kutoka nyumbani, mimi nitaondoka. Sitaji hata hela yako. Mimi nakaa hapa mara maji yanajimwaga yenyewe huko. Mara umeme unaanza yaani mimi si mara TV inaanza kujiwasha yenyewe wakati umeme hamna. Mimi naomba tu niende nyumbani. Alafu huyu mwanamke mwenyewe aliniambia nikienda huko humu tapata matatizo sana. Kwa hiyo mimi kiukweli mimi siwezi kuja kufia huko mjini. Mimi siwezi.
Mayuma, Mayuma, hebu nisikilize. Mimi ninachokuomba kwa sasa hivi kama kaka yako, kama ndugu yako, naomba uvumilie kidogo wakati ukitafuta namna ya kusolve hili tatizo. Lakini pia kuhusu sijui vitisho, sijui unamuona nani humu ndani, sijui ni nini, humu hamna kitu kingine chochote, kwa sababu mimi sivioni hivyo vitu. Kwa hiyo hawa wengine wachawi, vibwengo, vinyamkela si kitu chochote. Wewe amini kwamba ipo nguvu ambayo inaweza ikatulinda, nayo sio nyingine bali ni nguvu ya Bwana Yesu Kristo. Alfa na Omega.
Hana mipaka mwanzo mwisho. Yeye nguvu yake ndio inaweza kukulinda wewe na kusimamia siku zote za maisha yako, si hao wengine wa kutisha, wachawi, sijui vinyamkera. Mwamini Mungu, ipo nguvu ya kulinda Mayuma.
Mimi bwana sikia. Wewe kama unaamini unaona sijui kuna nguvu, sijui kuna nini. Wewe kaa humu hiyo nguvu ikulinda, mimi siwezi. Wewe kaa humu na hizo nguvu zako, mkae basi. Mimi kiukweli kwanza hapa muda wangu naenda. Mimi hapa inabidi niondoke. Yaani.
Habari yako Pasta?
Salamu.
Nimekuja kukutaarifu kuwa hautakiwi kukaa kwenye hii nyumba, lakini pia hairuhusiwi kufanya maombi kwenye hii nyumba au eneo lolote karibu na hii nyumba.
Kwa nini? Na wewe ni nani?
Utajua mwenyewe.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Kaka, ni mimi yule mpangaji wako. Tafadhali naomba tuonane, naomba tuongee.
Mtumishi, kama ambavyo nimekuelekeza, mimi niseme tu sasa hivi nimechoka kabisa kwa sababu ninapitia katika wakati mgumu.
Ndio, pole sana.
Napitia katika wakati mgumu na niseme ile nyumba imekaa katika wakati mgumu mno. Na isitoshe kwamba kama ambavyo nimekuelezea, mimi sijaiva sana katika swala zima la utumishi.
Ndio.
Mimi bado niko katika mafunzo na huku nilikuwa nimekuja kwa ajili ya mafunzo maalum. Kwa hiyo nikawa nimefikia pale. Lakini sasa hivi natishika, sina amani, sina furaha katika ile nyumba. Na isitoshe kuna kipindi nilikuwa nimemleta kijana kuishi naye, na yeye kanikimbia. Kanikimbia kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza kuyaona haya mambo ambayo mimi nayaona sasa hivi. Kwa hiyo imefikia hatua hadi yule mwenye nyumba ambaye amenipangisha namtafuta kwenye simu simpati. Simpati, namtafuta nimuelezee matatizo ya nyumba yake. Naambiwa namba haipatikani, na bahati mbaya alikuwa hajanionyesha anapokaa. Kwa hiyo imekuwa wakati mgumu, ndio maana akaamua niulizie. Nilipoulizia hapa mtaani wakasema, wakawa wamenielekeza kwako kwamba una kanisa maeneo haya. Kasema walau nije nipate ushauri kutoka kwako.
Unajua mtumishi, sisi binadamu wakati mwingine huwa tunakosea. Hata vitu vidogo vidogo ambavyo hatukutakiwa kuja kuhangaika navyo baadaye, lakini unakuta tumekosea mwanzoni pale tunapokuwa tunaanza. Unakuta mtu unahamia katika eneo la watu, ni eneo jipya, unaenda kuanzisha makazi bila kujenga ukaribu wowote na watu wa pale, wakaweza kukuelezea labda historia ya hiyo nyumba ambayo unakwenda kupangisha, au ukashirikisha labda uongozi wa mtaa wakaweza kuelezea kiundani eneo hilo liko vipi. Kwa wakati mwingine unajikuta umeingia katika eneo ambalo sio sahihi, kumbe ni la watu wengine, ni eneo la watu wengine ambao mwisho wa siku linakuja kukuletea matatizo kama ambayo sasa hivi unapitia. Sasa unaposema kwamba inafika wakati watu wanaingia kuja kufanya vitu visivyoeleweka ndani, wanakutaka sijui waachie nyumba yao, alafu sio watu ambao umezoea kuwaonaona mtaani pale. Sasa watu wa aina hiyo wanatoka wapi na ni wakina nani? Sio mwenye nyumba, sio nani. Unaona kabisa ni vitu vya ajabu.
Mimi nikiri kwamba hilo nimekuelewa, lakini nikwambie kuna hali ambayo sio ya kawaida. Kiasi kwamba kuna matukio mengine nimekuwa nikikutana nayo ambayo kweli sio ya kawaida. Mayuma! We Mayuma!
Naam.
Njoo mara moja.
Vipi tena? Nikajua umeshaondoka. Tunasuka mitindo yote.
Nani kakibandika hichi?
Hey, mimi sijui. Tunapita kila siku hapa.
Yaani hata labda kwenye kufanya fanya usafi hujawahi kuona kitu kama hichi.
Sijawahi mimi kuliona kabisa. Yani mimi sijawahi hata kukaa nikaona.
Lakini unajua nini? Mimi kinachoenda kunishangaza zaidi ni hii hapa tarehe. Lakini katika hali ya kawaida tarehe 31 mwezi wa pili ni tarehe ya kufikirika, na sidhani kama ishawahi kuwepo, kwa sababu sana sana mwezi wa pili unaishaga tarehe 29, 28. Kwa nini iwe tarehe 31?
Mimi bado mimi sijaelewa labda, lakini mimi hapa inabidi mimi nakwambia kila siku kiukweli. Humu ndani mimi sidhani kama tunaishi wawili. Kwa sababu kuna muda mimi namuonaga mtoto hapa. Mara mtoto anakimbia kimbia sio anaenda wapi? Mara unamuona sio mwanamke ana manywele.
Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa, nikikwambia wewe huniamini, unaniambia mimi naota. Sasa unaona vitu kama hivi. Hapa sasa ndio inabidi uanze kuniamini sasa. Na wewe unasema mimi nawaona, mimi nimekuja juzi tu hapa lakini nawaona.
Sawa. Endelea na kazi zako.
Tarehe 31 mwezi wa pili, hilo eneo halitaweza kuwa la kawaida kamwe. Pengine kuwepo na maagano ya kichawi au kuna watu wa dunia nyingine wanakaa katika eneo hilo ambalo pengine kwao wana mpaka hizo tarehe, wana kalenda ambayo inafikisha hizo tarehe za tarehe 31 mwezi wa pili, ambao kwenye dunia yetu sisi hivyo vitu hatuna. Tunachopaswa kukifanya ni nini? Ni kufika pale na kufanya maombi. Kwa hiyo mimi na wewe imeshakuwa ni wajibu sasa, sio ombi tena. Itabidi tuongozane hapa twende tukafanya maombi.
Karibu ndani mtumishi.
Asante mtumishi.
Karibu ndani. Na ndio ambayo nilikwambia ni karibu mtumishi, unaweza kukaa.
Asante. Nafikiri kukaa tutakaa, ila kwanza tungefanya kwanza hili jambo lililotuleta hapa kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kuangamiza. Kwa hiyo nafikiri mtumishi, moja kwa moja sisi tungefanya maombi kwanza, tuweze kuwasiliana na Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, anaweza kusikiliza maombi yetu na tunaweza kuwa naye pamoja hapa katika mwendelezo wa mambo yetu.
Sawa sawa.
Kwa nafikiri tuombe, tufanye maombi.
Sawa sawa.
Ongoza maombi.
Amina, amina. Basi tuweke nia kwa ajili ya kuomba. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi Jehova, tazama sasa muda na wakati huu tunakusanyika mbele zako Baba, maana Baba wewe ulisema kila wakusanyikapo wawili ama watatu wakilitaja jina langu na mimi nitakuwa katikati yao. Na sisi tunaamini Baba kwamba upo katikati yetu Mungu Jehova. Tazama sasa Mungu Baba, lengo na dhumuni kubwa la kuwafanya maombi haya muda kama huu ni kwa ajili ya kukaribisha utukufu wako, kukaribisha ulinzi wako katika nyumba hii. Mungu Baba, nyumba hii tunaikabidhi mikononi mwako Jehova. Tunaomba nguvu na ulinzi wako Mungu Baba viwe katika nyumba hii. Tunaomba nguvu na uwezo wako, jeshi la malaika wako ulitume Mungu Baba liweze kulinda nyumba hii Mungu Baba Jehova. Kama uliweza kuwavusha Waisraeli katika jangwa, hautoshindwa kulinda nyumba hii Mungu Baba. Nguvu zote za giza, wachawi, vinyamkela na vikaragosi, tunaamini kwamba utaviteketeza Mungu Baba, vitashindwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru ulinzi wako Mungu Baba, tunaamuru nguvu yako Mungu Baba Jehova, tunaamuru utukufu wako Mungu Baba Jehova. Utandaze Baba, utandaze Baba, utandaze katika nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. Wachawi na vikaragosi Mungu Baba vishindwe katika jina la Yesu Kristo. Vinyamkera, wachawi, majini Mungu Baba vishindwe katika jina. Ai.
Habari yako? Na mimi hapa sio ujumbe huu, sio wa mara ya kwanza au ya pili. Ushasikia, si ndio?
Ujumbe? Ujumbe gani?
Nishamwambia yule kijana wako. Najua yeye kashanisikia. Ndio maana mpaka sasa hivi hapa simuoni.
Nataka nini kutoka kwangu?
Ninachotaka uondoke katika hii nyumba. Sitaki kuona. Tunataka uondoke kwenye hii nyumba. Hatutaki kukuona.
Hamtaki kuniona? Wewe na nani?
Sasa umeshaelewa mimi nani sasa.
Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi uliye hai. Tazama wewe ndo mwanzo mwisho. Tazama wewe ndo Alfa na Omega Mungu Baba. Tazama sasa Mungu Baba, naamini kama kuna ila za mwovu Ibilisi Shetani katika nyumba hii zitashindwa. Naamini kama kuna nguvu za majini na vinyamkela Mungu Baba zitashindwa. Naamini kama kuna nguvu za giza katika nyumba hii zitashindwa katika jina la Yesu Kristo mwana Nazareti aliye hai. Tazama Mungu Baba, kama uliweza kuwavusha Israeli katika jangwa, utaweza kunivusha katika mateso makali ya mwovu Ibilisi Shetani. Shetani anaenda kushindwa katika jina lako Mungu Baba. Shetani anaenda kushindwa katika jina la mwanao Yesu Kristo Jehova. Shetani anaenda kuteketezwa katika jina la Yesu Kristo mwana Nazareti aliye hai. Tunateketeza katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja maagano ya kishetani, tunavunja maagano na majini katika jina la Yesu Kristo. Naiweka hii nyumba mikononi mwako Mungu Baba, na waweka mazingira haya mikononi mwako Mungu Baba. Kama kuna nguvu au njama zozote za shetani zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna njama zozote za mwovu Ibilisi zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Zishindwe katika jina la
Nimekuambia sitaki maombi katika nyumba yangu.
Unaenda kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Una nguvu na mamlaka katika dunia hii, shindwa katika jina la Yesu Kristo. Hapa sio kwako.
Hapa ni kwangu.
Hapa sio kwako. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka tena katika nyumba hii.
Hauniwezi wewe.
Hauna mamlaka tena katika nyumba hii. Enda kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Enda kushindwa. Toka pepo. Shindwa shetani. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba. Asante Jehova. Asante Bwana wa Bwana. Asante Mungu Baba. Wewe ndo Alfa na Omega Mungu Baba. Wewe ndo mwanzo mwisho. Asante Mungu Baba. Asante Mungu wangu. Mungu Baba, nakushukuru. Nakushukuru kwa wema na utukufu wako. Maana hakuna nguvu yote ya giza ambayo itashindwa mbele yako. Thank you Jesus. Thank you. Kwanza mimi nikupe pole sana. Umesema unaitwa nani? Dora?
Dorini.
Dorini. Dorini, kwanza mimi nikupe pole kwa hiki ambacho kimekukuta. Lakini ningependa nikuulize kama hutojali. Imekuwa kuweje mpaka ukawa katika nyumba hii?
Aise, katika hii nyumba nimekuja tu kama mpangaji. Sio kwamba mimi ndo mmiliki wa hii nyumba kama ambavyo mwanzo ilikuwa. Ila mimi nilikuja kama mpangaji tu kama wewe.
Tena usijifanye kama hujui. Yaani nachojua vizuri toka unavyonipangisha hii nyumba ulikuwa unajua kabisa kuna nini humu ndani. Sijalala vizuri usiku wa leo. Ni usiku huu mmoja lakini sijalala vizuri. Maana nikute mtoto anacheza cheza peke yake, nasikia sauti za watoto, mara maji anajifungua, mara TV naongea kule peke yake. Nakwambia, yani haki ya Mungu hivi. Naenda kukutangaza mtaa mzima huu wote watakujua. Baba, watakujua. Na sidhani kama utakuja kupata mpangaji. Yaani sahau. Kuhusu mpangaji, sahau kwenye nyumba. Naomba hela yangu niondoke.
Wewe nimekuja humu ndani nikakuta na huyu kijana Yohana. Huyu ni nani yako?
Aisee, kwa kweli hata huyu mtoto sielewi, yani sielewi kwa kweli. Yaani nilimkuta hivyo hivyo katika hali ambayo ulinikuta nayo mimi. Niseme kama ulivyotukuta. Na huyu mtoto ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nilimkuta hapa.
Kwa hiyo Yohana sio ndugu yako, sio mtu wako, yani hauna ndugu naye?
Yaani hata historia hata ya wazazi wake mimi sijui.
Maana hata mimi jana nilijaribu kumhoji akasema hakumbuki chochote.
Nishawahi kukaa naye nikamuuliza familia yake iko wapi, labda nakumbuka chochote. Kwa kweli na yeye na mimi kama alivyokujibu wewe, basi na mimi majibu yake yalikuwa ni hayo hayo. Kwa hiyo ilibidi tu mimi nikae naye kama hivyo, nimtuze kama mwanangu tu.
Wewe unaweza kufahamu mwenye nyumba alipo?
Kuhusu mwenye nyumba, kwa kweli mimi ninachokumbuka aliniita tu na kusema niilinde hii nyumba kwa sababu yeye siku zake za kuishi hapa duniani zimeisha. Sasa sikuelewa na maana gani. Na jambo lingine ambalo ninakumbuka aliniambia kwamba nipambane niwezavyo nihakikishe nyinyi mnaondoka katika hii nyumba.
Sisi. Sasa pole sana. Mimi na imani kwamba sasa hivi mko huru. Mwenyezi Mungu kawakomboa kutoka katika hivyo vifungo. Kwa hiyo mimi nachowasihi maombi, sala, kufunga ndo ziwe silaha zenu kubwa. Sawa. Yohana, pole bwana.
Sawa.
Pole sana. Hello. Kwa kweli nimeshukuru sana na asanteni sana. Sawa, kama yuko karibu naomba nimsalimie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina, amina. Kwema za siku. Kwa kweli mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana na nimepokea uhamisho huu kwa furaha mno. Nashukuru sana na imani kwa kesho kutwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi nitakuwa hapo. Amina, amina, asante. Aya, asante sana. Yaani habari njema kwa upande wangu na keri yangu ya utumishi, lakini pia ni habari mbaya kidogo kwa sababu naenda kuacha watu ambao nimeishi nao kwa muda mrefu.
Natushtua.
Sio kuwashtua. Taarifa zenyewe ni kwamba nimehamishwa. Nimehamishwa kituo na eneo langu la kutolea huduma ya Mungu. Nimehamishwa, itabidi niondoke hapa niende kule parokiani ambapo nitaenda kuendeleza mafunzo yangu ya utumishi, lakini pia nitakuwa mwalimu wa wachungaji na watumishi chipukizi.
Aisee.
Ulikuja kwetu, hakika Mwenyezi Mungu alikutumia vizuri. Sijui itakuwaje, si unajua tena mazingira nikuta na huyu mtoto.
Mimi nikwambie kwamba Mungu kisha kukomboa. Mungu kisha kuokoa. Kwa hiyo usiwe na shaka wala usitie wasiwasi wa namna yoyote ile. Mimi nachoamini kwamba Mwenyezi Mungu huwa anatumia watu kuwaokoa watu wake. Kwa sababu sisi tunaona mifano mingi katika Biblia, walikuwa kwa kina Musa. Kwa hiyo usiwe na shaka wala usitie wasiwasi wa namna yoyote ile. Yohana, Ujitahidi sasa usome, sawa? Umeanza shule, uzingatie masomo yako.
Sawa.
Nataka siku moja uwe mchungaji bwana. Au unataka kuwa nani?
Mchungaji.
Unataka kuwa mchungaji?
Eh.
Kweli?
Eh.
Utaweza?
B.
Nitafurahi sana bwana.